Watu wanajiuliza why Uchebe? Unajua katika kazi ya sanaa inamruhusu mtu kuingia muda wowote na wakati wowote. Pia inamruhusu mtu kutoka wakati wowote. Na kuna kitu kimoja kinaitwa audition, kwa sababu unakuta mmeshaandaa script, mnahitaji character ambaye mnamuhisi anaweza akafit pale. Kwa hiyo katika ile audition yetu sisi sio lazima tuite watu, huwa tunaangalia kwamba huyu mtu anaweza kawa na potential gani kwetu sisi hapa. Kwa hiyo katika pita pita bwana, swala la Uchebe likaja, kawa ni wasiwasi kidogo. Kuna watu kama mimi mwenyewe nilikuwa na wasiwasi kwa kweli, lakini tukajaribu kutoa nafasi kwamba hebu njoo tuangalie, tufanye mazoezi kidogo, tuangalie tunaweza tukaendana naye. Tunashukuru bwana, kitu alichotuonesha kikawa ni kikubwa kwamba bwana Uchebe ni mtu sahihi kwenye character, kwa maana atatufaa, na ukiachana ukiangalia na nafasi yake alionayo katika nchi yetu, tukaona bwana Uchebe basi anapewa nafasi hiyo. Kwa maana hiyo bwana Uchebe, karibu sana kwenye Pini, na tunaenda ni msimu wa pili sasa hivi.
Shukrani sana.
Pia kuna characters nyingine kama ya Shaboko, tulijaribu kuangalia hii nafasi inaweza kapatikana mtu wa namna gani, tukaamua turudi kwanza bwana, kuna watu walikuwa na sanaa yao toka huko, toka tunakuwa tunawaangalia. Kwa hiyo tukaona okay, sasa huyu ni mtu mmoja muhimu sana, nadhani mnaelewa kazi ya Shaboko sio ya kitoto. Shughuli humo ndani sio poa, mbona. Kwa bwana, na mimi nitumie nafasi hii kumkaribisha Shaboko katika Pini. Pia nitoe shukrani sana za dhati kwa StarTimes, hususan channel ya ST Bongo ambayo ndo broadcasters wetu wa Pini, ambayo inaruka kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 kamili.